Hey, welcome to the Mwisongo Tech. Kwenye video ya leo nitaelekeza njia rahisi zaidi ya kukuza akaunti za TikTok. Njia rahisi ya kukuza akaunti za TikTok nitaelezea njia mbili. Njia ya kwanza ni ya kuingia live. Kuna live ambazo zina promote watu kwa follow watu wengine na wewe unawafollow watu. Njia hii lazima wewe wafollow watu na wewe wakufollow. So vizuri kwa follow watu baadaye ku unfollow, kwa sababu ukiwa follow watu alafu baadaye ukiwa unfollow na wao wanaku unfollow. Kwa mfano rahisi mimi mtu asiponifollow na mimi simfollow, lakini unfollow na mimi na unfollow. Nitakuonyeshia TikTok, utaingia TikTok live.
Fresh wanangu, fresh wanangu, fresh. Mnao share, asanteni akina Faboy. Faboy anashare kwa watu sita, sio watu nane. Na tunashindwa kushare kwa watu 10.
Mfano live hii,
Share kwa watu 10, Faboy komaa. Hey guys, ambao hamja share live, mimi nawaona tuna sina cha kuwafanya.
umeona mfano video kama ile pale. Kwa mtu ambaye anashare video kwa watu wengine, live inakuwa na watu wengi, kwa hiyo baadaye mnakuwa unawafollow na wanakufollow back. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya ku create content wewe mwenyewe. Kwa mfano kama mimi nitaingia kwenye account yangu, nitaonyesha njia ambayo nilitumia, ambayo ndio njia ya pili. Nitaingia huku kwenye home, kwenye profile hapa. Mimi content zangu unaona nilivyotengeneza, nimetengeneza video simple. Video zangu nimetengeneza za kusapotiana kwamba teamwork, our goal is to reach 10K subscribe followers. Kama hivyo nitatengeneza video ambazo zina promote watu, mimi wani follow, mimi ni wa follow. Hiyo ndio njia ya pili. Sema kwenye njia hii kidogo inabidi uwe mwaminifu, kwa sababu ukiwa follow watu baadaye ukiwa unfollow wanaku unfollow, kwa followers wako wanapungua. Kwa hiyo ukiwa follow watu sio unfollow. Kwa hiyo ndio njia rahisi ambazo zinaweza kusababisha kupata followers kirahisi. Mimi nimepata followers 800 ndani ya siku tatu. Siku tatu nimefanikiwa kupata followers 800 ndani ya siku tatu tu.